Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Weka mikono yako juu. Nionee huruma na niliona miujiza ya kwako. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu ya Jumapili ya leo.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya Jumapili ya leo.
Naomba ukaniguse.
Naomba ukaniguse
Weka mikono yako juu. Yamkini unasikiliza nyimbo hii kwenye daladala, kwenye gari. Sema Bwana Yesu, naomba ukaniguse kwa Roho wako, ukaniguse kwa nguvu zako, badilisha maisha yangu, ondoa maumivu yangu, ondoa mateso yangu.
Bwana Yesu, naomba ukaniguse kwa Roho wako, ukaniguse kwa nguvu zako, badilisha maisha yangu, ondoa maumivu yangu, ondoa mateso yangu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jumapili ya leo nikiondoka mahali hapa, niondoke na miujiza yangu, niondoke na miujiza yangu, niondoke na ushindi wangu.
Jumapili ya leo nikiondoka mahali hapa, niondoke na miujiza yangu, niondoke na miujiza yangu, niondoke na ushindi wangu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwana wa moto, mbingu na nchi yote ni mali yako.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwana moto, mbingu na nchi yote ni mali yako.
Ukisema ndiyo, hakuna kupinga.
Ukisema ndio, hakuna wa kupinga.
Jumapili ya leo, mchana wa leo, nikiondoka mahali hapa, huruma ya Mungu ikatamalaki katika maisha yangu.
Jumapili ya leo, mchana wa leo, nikiondoka mahali hapa, huruma ya Mungu ikatamalaki katika maisha yangu, in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Piga Bwana Yesu makofi na ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. When it comes to practical, ni hatari sana.
Oh yes, amen.
Katika kosa amefanya shetani kukuruhusu kufika hapa.
I cancel power.
Katika kosa kubwa limefanyika kwa shetani ni kukuruhusu kuja hapa. Kwa sababu practical itakayofanyika, kwa sababu ni mara ya kwanza kuhubiri nikiwa Mbeya.
Oh yes.
Sorry, muhudhurie ibada ambayo ni mara ya kwanza mimi kuhubiri Mbeya.
Oh yes.
Kwa sababu ni mara ya kwanza, kwa nitafanya practical fulani ambazo zitaambia watu wa Mbeya kwamba Shillah ni mtata.
I connect. I connect. I connect. I connect.
Can I prophesy?
Prophesy. Yeah. Power.
Unajua kuna mtu mmoja ni mchungaji, alikuwa anahubiria watu kanisani kwake.
Oh yes. Uh-huh.
Akaambia mambo ya kukaa juu ya maadui zako. Kaa juu ya maadui zako. Unaona nyewe muelewagi mambo ya practical. Yaani prophetic inakwambia kaa juu ya maadui zako, unashindwa kaa chini, unawakalia maadui zako. Sema I receive.
I receive.
Umezoea tu ketisha sijui sisi tunaongea kinabii kila kitu.
Oh yes.
Yaani kila kitu kina faida.
I connect.
Ukikaa kuna faida, ukisimama kuna faida.
I connect.
Ukinyeshewa na mvua kuna faida.
Oh yes.
Kwa hata ukikaa chini umewakalia maadui. Sema amen.
Amen. Power.
Nikamfungulia Biblia sasa. Mimi najibu kwa Biblia sio kwa mdomo. Nikamwonyesha kuna sehemu Yesu alifika kwenye kisima. Alipofika kwenye kile kisima, mwenye simu punguza sauti. Alipofika kwenye kisima alikuwa na kiu. Alipokuwa na kiu akamwambia mwanamama, naomba maji ninywe. Yule mwanamama akamdhihaki kwa sababu Yesu anatumia theory. Yaani ngoja na hii naibia siri, msimwambie mtu. Kuna sehemu Yesu alikosea. Unaona watu oh, anakoseaje yule ametumwa na Mungu.
Oh yes.
Lakini alikosea sio kama anataka kukosea, alikosea makusudi ili atufundishe na sisi tusikosee.
Amen.
Alianza kupiga theory muda wa practical. Akaanza kumwambia, oh, naomba maji. Yule mwanamke akamwambia, no, Wayahudi na Samaria hatuchangamani, siwezi kukupa maji. Yesu akaendelea kupiga theory, anafundisha wakati sio muda wa kufundisha.
Oh yes.
Akaanza kumwambia, ukinipa hayo maji mimi nitakupa maji yatakayokupa uzima wa milele.
Oh yes.
Tayari wokovu anafundisha kwamba ukinipa maji mimi nitakupa maji ya uzima wa milele.
Uh-huh. Oh yes.
Lakini kile kichwa kibovu kaka kimuelewi, maji ya uzima wa milele wewe umeachotaje na chombo chenye cha kuchota unacho vipi? Yaani akamdhihaki tena. Yesu akaona ya hawa watu ambao wabishi. Ninachotakiwa kumbe hapa ni apply practical. Akabadilika akamwambia, wewe mimi nakujua una wanaume watano.
Power.
Yule mwanamama alikuwa kiburi, akaanza kuweka kitu chake vizuri. Yuko wapi mume wako? Sina mume, umenijibu vyema. Yes, prophesy. Akaanza kutabiri. Kama mfundisha mchungaji, unaona Yesu anatabiri. Akaambia, na mimi nakujua na wanaume watano, na ulikuwa naye sasa hivi huyu sio wa kwako pia.
Oh yes.
Tayari Yesu kashamtabia kitu kingine kwamba ni kahaba.
Power.
Yule mwanamke kwa sababu alikuwa anapigwa theory elewe, alikuwa na practical.
Mm-hmm.
Akaona hapa huyu kweli Mungu.
Oh yes.
Binadamu gani anaweza nijua mimi tumekutana kisimani kwa mara ya kwanza.
Oh yes.
Tumekutana Tugimbe, sorry, watu huko hawaelewi.
Oh yes. Prophetic blood and seal. Power.
Anahitaji nijue mimi naumwa mgongo na tumekutana Tugimbe tu leo. Tayari pale Mungu anakuambia hivi, no no no. Pale unajua kuna mtu amekaririshwa vibaya.
Kwamba watu wakienda kuokoka wanawekaga mikono juu hivi wanapewa sala ya toba. Si ndio hivyo?
Oh yes.
Yesu unajua ukipewa prophecy na kufundisha mimi nafundisha tu Biblia, sitoki nje ya Bible.
Oh yes.
Prophecy inakupa vitu vitatu. Cha kwanza inakupa salvation, wokovu.
Oh yes.
Cha pili inakupa favor.
Oh yes.
Alafu cha tatu inakupa deliverance and promotion.
Oh yes. Prophetic deliverance.
Utasema prophet unalipruvia vipi? Mimi ukishanitabia nimeokoka tayari.
Uh-huh.
Baada ya Yesu kuongea yale mambo ya kumtabiria yule mama. Yaani kwa kipindi kile, kwa sababu hatuoni, yaani kwa kipindi ndio ukuta anasema prophesy. Sema yake tabiri baba. Yule mwanamama make akawa mdogo, akajua kweli hapa Mungu yupo.
To the Oh yes.
Hakuambiwa piga magoti nimekupa sala ya toba. Yesu akaona hii dozi ninayotoa inatosha. Akasema. Biblia inasema hivi, baada ya pale yule mwanamama akawa anatembea akizihubiri habari za Yesu. Nimekwambia prophecy inakupa vitu vitatu. Kwanza, inaonekana mama alikuwa kahaba.
Yes.
Kwa akianza kutembea kuhubiri habari za Yesu tayari ameshaokoka.
Uh-huh.
Ameacha automatic. Bila toba kaacha automatic. Anaogopa hata kuwa kahaba tena. Cha pili nimekwambia inakupa favor, nimesema. Favor maana yake kibali, upendeleo. Maana yake kuna mtu anabidi apakwe mafuta ili awe mhubiri.
Oh yes.
Kuna mtu anabidi aende chuo cha Biblia awe mhubiri.
Oh yes.
Eti yule mama baada tu ya kutabiriwa, Biblia inasema alikuwa anatembea akizihubiri. Maana kama mwinjilisti tayari. Favor.
Oh yes.
Kitu cha tatu inampa promotion. Wewe unaona mtu anatoka kahaba anakuwa bishop. Afu huko kwenye kazini kwako mwaka wa 10 hauna cheo. Sema I cancel.
I cancel in the name of Jesus.
Biggest promotion. Yaani baada ya kutabiriwa hapa mambo ya fedha, maana unaweza ukatoka kaenda hadi China.
Oh yes. I see.
Kwa hiyo kwanza kutoa pressure. Kitu tunachokifanya hapa ni kikubwa kuliko.
Oh yes.
Na ili ujue, niko nje ya somo leo sasa hivi. Nimetaka leo nifundishe sana. Ili ujue kwamba hiki ninachokifundisha kwamba ili neno la kinabii lina nguvu. Biblia ndio inavyosema, sio mimi.
Oh yes.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 inasema, nasi tuna lile neno lililo imara kuliko yote. Yaani tuna lile neno imara kuliko yote. Kumbe kuna maneno mengine theory, yani Biblia yenyewe inajua, ila nyinyi msomi tu.
Oh yes.
Sasa unahubiriwa tu nini, lakini siku ukiona umegongwa na mtaji wa biashara yako, utakimbilia church kila siku. Unahangaika na mavumbi na madaladala, upate na haria upande wa pili magari, upate na
I see.
utaokoka na dawa. Na ndio maana niko hapa upande wako sasa. Ndio maana niko hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie practical.
Practical.
Roka soska padia.
I see power.
Kwa kuna muda mwingine unajistress tu bure nyumbani.
Oh yes.
Wewe unioni nini unacheza na theory kila siku.
Take it.
Na uzuri sisi tunafanya practical, hatuwapingi wanapiga theory.
Oh yes.
Ukisema kibaya wanapiga theory, sasa wao hawataki tupige practical. Sasa unaipinga Bible hapo. Kwa sababu Yesu alipiga practical akatabiri. Lakini Yohana 14:12, sorry, mimi Biblia yangu iko huko. Nimesoma yote. Samahani. Kwa sababu Yohana 14:12 inasema kwamba yeyote aniaminie mimi na kazi nizifanyazo. Fungua, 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 fungua.
14:12 Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi zangu nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hilo atafanya.
Yeyote aniaminie mimi. Ishia hapo. Yesu anasema yeye aniaminie mimi, kazi nilizifanya.
Oh yes.
Sasa alizofanya sisi tulikuwa tunamuona anatabiri kisimani. Sasa kwa nini ananizuia sitabiri hapa? Tugende. Sasa Biblia inasema naye atafanya. Sasa inasema na kubwa kuliko. Yaani kubwa kuliko Yesu kipindi kile sikuwa mna mambo ya kadi za benki nini.
Oh yes.
Kulikuwa mna mambo ya kutoa password kwenye simu.
Uh-huh.
Kulikuwa mna mambo ya kuombea faster faster. Biblia maana inasema Roho Mtakatifu ni wa kufumba na kufumbua.
Oh yes.
Na alikuwa hajakuwepo mpaka Yesu atukuzwe.
Oh yes.
Kwa hiyo maana sasa hivi mimi pa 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 kesho nikawa na milioni 20. Upande wa pende hela.
I receive.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive.
Mwambie jirani yako, mwambie na kubwa kuliko hizi.
Nina kubwa kuliko hivi.
Nipo nje ya somo, sijafundisha bado. Kwa hiyo unaweza kukuta tukifanya prophet hiyo practical inashabikiwa kuliko hata theory.
Oh yes.
Sehemu zote ukisikia Mungu ameongea anakuja practical, anashabikia kweli makini jamani na hii practical. Kwa sababu tutakuwa tunakwazana, tutakuwa tunalalamika kwamba wakati practical kwenye practical amehudhuria.
The all flesh.
Matendo.
Nitaimwaga roho yangu kwa wote wenye mwili.
Oh yes.
Soma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17.
Sura ya pili 17 Biblia inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri.
Ishia. Kwanza kuna umri kwanza uwe relax, wana wenu na binti zenu wata prophesy.
Oh yes.
Kumbuka naongea sio mtume, ni Mungu. Itakapofika siku ya mwisho nitaimwaga roho yangu. Mungu anashabikia kwa wote. Najua hizi siku za mwisho nitakuwa unachanganyikiwa, mkutana na Shillah akwambia wewe unaumwa moyo. Utapanic ya wengi. Relax. Na kuna watu kuondoka hapo wataondoka na miujiza wao wewe.
Oh yes. I receive.
Ninaona Mungu anakwenda kufungua milango iliyofunga katika maisha yako katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea neema ya kuinuka viwango vingine katika jina la Yesu.
I receive.
Sema napokea katika jina la Yesu. Mungu
Aliruhusu kukomboa wanadamu.
Sawa. Mimi nataka nikuelezee kitu ambacho hujawahi kukijua katika maisha yako.
Oh yes.
Wakati Yesu yupo kwa Pilato, nani mtumishi wa Mungu hapa? Ana huduma yake, ameamua kuja kusali. Nani mtumishi wa Mungu? Ana huduma yake yeye. Aidha maombezi, hata kama ni ya nyumba kwa nyumba, sio huduma lazima ya kanisa. Nyosha tu mkono. Sikuchagui kukuuliza maswali. Unafanya maombi yako. Kakae pale. Pigeni makofi. Mwingine? Tatu mbele kwa mbele. Mwingine? Anafanya huduma yoyote ile. Aidha uko confirmed, hujaambiwa na Mungu, umejichagua mwenyewe, nyosha tu mkono. Sasa mimi bwana naogopa prophet atanizuia bwana, mimi hata upako wangu wenyewe uko zero. Kakae pale. Nani mwingine? Hasa anaposogea ule uvae kiti cha mbele. Wewe simama huko. Njoo kae hapa. Haleluya.
Amen.
Nyinyi mliopiga huko cross multiplication. Karibu viti hivi hapa viwili. Njoo baba, baba mwenye usika. Unajua kudrive gari? Mara mwisho kuendesha gari lini? Wewe ni nani? Ni dereva au ni kazi gani? Fundi umeme. Una gari?
Gari la mke wangu.
Yuko wapi mke wako? Huyu. Huduma imara. Tatu.
Prophesy.
Nimeonyesha kitu kibaya sana wakati naendelea kuhubiri. Umewahi kuonana mimi live?
Hapana, hapana, hata siku moja.
Umewahi kuchat? Umewahi kunipigia simu? Kuna mtu hapa unajuana naye, umewahi kumwambia matatizo yako?
Hapana.
One t-shirt, wakati unakuja nilikuwa nafanya prophetic spiritual supersonic anointing. Umeona t-shirt rangi nyekundu?
Naam,
Unaona t-shirt rangi nyekundu?
ndio
Umewahi kuendesha gari yote?
lenyewe ni lekundu.
Relax.
Prophesy.
Kuna ajali mbaya sana imepangwa kwako. Nitakutabiria baadaye.
Amen.
Naendelea kuhubiri. Okay, listen. Naendelea kuhubiri.
Oh yes. Prophetic mchanganyo.
This is spiritual prophetic confusion.
Confusion.
Why Yesu prophet ana shida gani na? Nikimaliza hapa sasa. Mbona leo kuhubiri?
Oh yes.
Wakati Yesu yupo kwa Pilato pale, kwa kuna mtu mmoja anaitwa Barabas. Mnamjua Barabas? Upande wao hawasomaji Biblia. HBC. Wangapi mnamjua Barabas? Ha? Nenda kule. Mnamfahamu? Basi mtakuwa mmekariri huu msemo. Mfungulie Baraba. Unakumbuka huo? Naangalia Mungu ni sana sasa.
Prophetic confusion.
Sasa yule bwana mfungulie Baraba. Jina lake ndio anaitwa Barabas. Lakini ukimfuata Muislamu yoyote atakwambia Abbas maana yake nini? Atakwambia Abbas ni jina la Mwenyezi Mungu, atakwambia hivyo. Mimi nimesoma kitabu vya na ili utambue hilo, ukisoma kitabu chako cha Marko sura ya 10 mstari wa 46, fungua tu, mimi nimekwambia iko hapo. Na kumbuka sio sehemu ya somo, natoa brush kidogo. Alafu Marko sura 10 mstari wa 46. Biblia inasema hivi, wakafika Yeriko. Hata walipokuwa, endelea kusoma basi.
46. 46 Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko.
Ima, punguza sauti kidogo. Leo tunafanya huduma kwa starehe humu ndani.
Oh yes. Wakafika Yeriko.
Alafu kaa hapa na mic yako. Inawezekana movement zako zinafanya sauti inakatakata.
Oh yes.
Okay, mimi naomba nisome. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa anaongoza ile njia kwenda Yeriko, kulikuwa kuna mwana wa Timayo, ni mwombaji kipofu anaitwa Bartimayo. Unaona neno, hebu soma.
Biblia inasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule.
Mwana wa Timayo. Ishia hapo hapo. Nenda kwenye point.
Oh yes.
Mwana wa nini?
Wa Timayo.
Anaitwa nani? Kumbe huyu mtu anaitwa Bartimayo, umeshika Bartimayo, Bartimayo kipofu. Ndio jina lake, sio jina lake. Mwana wa Timayo, jina anaitwa Bartimayo. Kumbe mwana wa Timayo, neno lile Timayo ni mtu mwingine. Alafu kwa sababu yule ni mtoto wa Timayo anaitwa Bartimayo. Kumbe neno Bar maana yake mwana. Kwa kuliko kusema mwana wa Timayo unasema Bar Timayo. Kwa hiyo yule alikwambia anaitwa Bar Abbas. Kumbe ni watu hao. Maana yake mwana wa nani? Wa Abbas. Unaona unafundishwa kijinius zaidi hapo. Yaani kama mtu akwenda shule aongee na Mungu, sio genius, hauelewi. Maana anayekufundisha yuko makini sana.
Oh yes.
Na kuanzia huko lakini niko sehemu nyingine. Sasa kumbe yule mtu alikuwa anamwambia mfungulie Barabas, kumbe ni mwana wa nani? Abbas. Sasa ukimfuata Muislamu kwa muda wako mwambie Abbas maana yake nini? Akwambia Abbas ni jina la Mwenyezi nani? Kwa maana yake kuliko kusema mwana wa Abbas unasema mwana wa nani? Wa Mungu. Unaona uko umelala.
Oh yes.
Sasa kwa wakati ule kwa sisi magenius ambao tunaongea na Mungu kila saa. Kwa wakati ule Yesu alikuwa anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa usichokijua toka uzaliwe hadi sasa hivi. Hivi vitu ufundishwe, nimekwambia kichungaji. Usichokijua toka uzaliwe hadi leo hii. Kumbe pale kulikuwa kuna wana wa Mungu hawa wanapambanishwa ulingoni.
Wawili.
Kwa hiyo alipokuja Pilato akasema nimfungulie nani? Wewe kimwili huku umeangalia movie, mfungulie Barabas na umefundishwa. Lakini wale magenius tunaojua Biblia pale kiroho maana yake nimfungulie mwana wa Mungu huyu au nimfungulie mwana wa Mungu huyu, yupi nataka nimfungulie? Ishia hapo. Kwenye haya mashindano mimi ningekuwa kibinadamu ningeomba afungulie mwana wa Mungu nani? Yesu. Ili Yesu awe huru. Kwa sababu pale ilikuwa ikifika pale ilikuwa anatakiwa auawe mtu huyu, haruhusiwi kuwaua kwa saka, kwa kafara watu wangapi?
Mmoja.
Hairuhusiwi. Kwa ile hukumu wakasasa wakaona wako wawili sasa. Kwa tumuue huyu au tumuue huyu. Nilikuwa namuuliza brother, unajua kwa nini Mungu aliruhusu Yesu afe? Akanijibu sio vibaya, ili tukombolewe. Ni general, just specify. Nilikuwa nakufundisha.
Oh yes.
Sasa mimi pale kwa upande wangu ningetegemea labda watu wangemfungulia Yesu. Lakini Mungu ndo alisababisha, aliamua Yesu auawe, sio wale. Mungu aliweka mioyo ya watu kumchukia Yesu. Watu wote wakasema, mfungulie Barabas bana, mfungulie waende zake jamani, huyu tukaangie vizuri. Sasa nikajiuliza, Yesu nguvu zote zile, kwa nini Mungu ameruhusu afunguliwe yeye kwenye pambano kama ile ya mwana wa Mungu? Inamaanisha yule mwana wa Mungu mwingine ndo ana nguvu? No. Mungu alijua mwana wa Mungu huyu hapa ni mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu jina mimi simtambui. Lakini mwana wa Mungu huyu hapa, huyu wa ukweli. Sasa huyu mwana wa Mungu jina nikimruhusu auawe, najua kufufuka hawezi, sababu si jina tu, sio mtoto. Kwa akifa huyu siku ya tatu haamki. Itakuwa ni moja kwa moja. Naongeaje kwa lugha yenu? Chapa ilale. Mwambie jirani yako, mwambie angelala chapa ilale. Mwambie angelala chapa ilale. Yaani angekufa ni moja kwa moja.
Kitoleo.
Lakini Mungu akajua, lakini huyu hapa mwacheni wamuonee huyu.
Huyu na uhakika nguvu alizonazo zaidi ya yule. Akifa huyu wa ukweli, siku ya tatu na uhakika ataamka. Cha pili, mnanifuata upande huo huko
Oh yes.
material haya. Yaani ukishika mic afu hujashika Bible, hujashika unahubiri hivi, haya inaitwa material.
Prophetic practical.
Unajua nafanyaga hivyo chuoni ndio maprofesa. Kwa kumwongea Prophet Shillah unaongea not a retired professor of prophecy. Mimi ni professor of prophecy, not a retired.
Oh yes.
Sijastaafu. Professor huwa anafundisha bila kushika chochote. Yaani anatolewa. Kwa hiyo nakufundisha sasa. Kwa Mungu akaona huyu jamaa mmoja weakness yake huyu. Sasa hii inakujaje kwenye somo la maisha yako? Tulisoma Bible knowledge, kuna kitu kinaitwa nowadays life. Kwa maisha ya leo ukiona kwenye Bible huko anasema kifundisho. Nini sasa maana yake? Kwa nini Mungu aruhusu mateso kama haya? Kumbe kwenye maisha uliokuwa nayo wewe mtu unaishi Mbeya, kuna mateso mengine Mungu anayaruhusu kwako wewe makusudi katika mapambano ya kiroho.
Oh yes.
Kwa mfano, kuna maombi wewe huwa unaomba, kwa nini napitia haya mateso? Kwa nini Mungu ananifanyia hivi? Kumbe sometimes Mungu anaangalia nguvu ulizozibeba wewe. Angepewa hilo tatizo mdogo wako angejua, hiyo HIV ingemkuta mdogo wako angekimbilia kwa waganga, asingemjua. Lakini Mungu alijiamini kwamba huyu haya madeni yaliyomzunguka, ninaamini kuna siku ataingia tu kingdom of light, nguvu zake lazima nitakutanisha na nguvu.
Oh yes.
Yaani Mungu anaruhusu huduma yako ipigwe vita sana. Mungu anaruhusu ukiwa una preach usieleweke. Mungu anaruhusu upigwe vita kiroho. Mungu anaruhusu upigwe na madeni kwa sababu anajua huyu nguvu nilizompa za kiroho hata apigwe vita vipi kisiki. Hapa mabili nita kumbuka kuna watu wanatazama live kupitia YouTube sasa hivi. Naomba muelewe zaidi. Waruhusu wakae huko. Haleluya. Haleluya. Mungu ameruhusu wewe usijenge sasa hivi ukae kwenye nyumba ya kupanga. Sababu aliamini hautakufa hadi unajenga kwa nguvu ambayo amekuletea. Mungu ameruhusu wewe hapo uishiwe fedha, alijua hautakata tamaa, utapanda gari Jumapili, sijui utatokea Tukuyu, sijui majina huko yale. Kuna Tukuyu, Tunduma,
Kyela, Junior,
Chunya na pajua huko. Nafanyaga prophetic simultaneous dhahabu certifications.
equation.
Sema I connect, naongea dhahabu na
I connect.
naomba kwanza mchina. Sema I connect tena.
I connect.
Unajua ile neno I connect umeona dogo. Kuna watu wako kule Dar es Salaam wanajaga. Unajua mimi sinaga, mimi wana promote ibada for 3 days. Leo nikiingia tu hivi Dar es Salaam, niko Dar es Salaam. Wanakuja watu kanisani. Unajua kwa nini? Walikuwa kama hivi wanasema I connect, sasa hivi wana maajira, wana makampuni, wana nyumba. Na kwa sababu upande wa pili kujenga, watu ongea na watu wanapenda kujenga.
I connect.
Kuna mtu anaelewa Kiingereza, I connect kwa Kiswahili maana najiambatanisha.
Oh yes.
Najiunganisha. Unapoongelea dhahabu na unasema sema I connect, maana yake unajiunganisha. Yaani ukiona unaongea kitu ambacho kinakubalika unasema I connect. Unaona vitu vya kisasa nje vya kule kutokea. Huko naona una utandawazi tu. Mimi mpaka prophet akuwekee mkono ushike mimba. Wakati unaona mtu hapa anaombewa anatabiriwa mimba anakuwa sasa I connect, naongea na Mungu najiambatanisha muujiza na kwangu.
Oh yes.
Kwa sasa ama matatizo unakupitia leo hii. Mimi Mungu, mbona nimeokoka siku nyingi? Kwa nini mguu wangu unauma sana? Kwa nini shingo sijui imekalia kushoto? Mungu anaona bora wewe hapo. Angempa yule rafiki yako au shemeji yako, angesha kufa. Ajua wewe hawezi kupambana na wewe vizuri.
Oh yes.
Kuna mateso Mungu anakupitisha nayo sababu
Amen.
Na watu wana akili mengi sana. Akamwambia daddy, nakujua wewe. Wewe unaweza ukasafiri kesho Dubai na umeweka ibada. Kwa nini ufuatilie muziki? Kwa nini tukaambia wewe? Alafu kingine nakujua unapenda watu wawe wengi uwanjani wapi. Mbona unafanya simple sana, ume promote 3 days sijui. Kwa nini unafanya hivyo prophet? Kwa nini usirushe ibada hadi Jumapili ijayo? Unajua nimemjiuliza hapo sasa. Kwanza kabla hajaanguka chini alianza na hizo mada zake. Bozi bozi. Na kujua kesho unaweza kusafiri Dubai au wapi. Ukatoka tu. Nikaanza kumpa kwanza neno Biblia. Nikamwambia Yesu alisafiri. Wakati anasafiri njiani. Na nyinyi maana nyinyi mnaangalia movie za Yesu. Sasa nikitaja Biblia mtakuwa mwelewi. Mnakumbuka kuna kipindi Yesu alipanda ship wakati nini? Nini? Au hamnaga mabwawa nyinyi
Merikebu.
ship hii inapita kwenye maji. Mashua, yes, meli, yes. At least huku mnalima huku. Sasa nakumbuka ile story Yesu mashua ikataka kuzama, sijui yeye amelala zake. Mnaijua? Haya, mwe mnawaza pale sasa mimi nahubiri. Mnataka kuleta hivi. Yesu akaamka alfajiri, akawaambia wanafunzi wake, kweni kwenye chombo. Na alikuwa na safari, anasafiri anaenda kwenye kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Wagerasi. Wakiwa njiani wanaenda kwenye kisiwa cha Wagerasi. Nilikuwa namwambia huyu. Pale pale njiani gharika likaanza. Maji yameingia kwenye ship. Ship began to sink. Mnaelewa? Began to sink, to sink. Jamani hamna. Yes, ikaanza kuzama. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwambia, Bwana, sijui tusaidie, sijui wakaleta complaint nyingi. Yesu akaamka, hajataka kuongea sana, akasema shalom. Kwa hiyo shalom naitamka tamka hiyo. Unajua mimi natumikaga wapi? Kwa miongoni mwa maneno aliongea Yesu akasema shalom. Sema shalom.
Shalom.
Shwari kuu. Yaani pepo kamsikiliza, mawimbi yakatia bahari. Mimi nilichojiuliza sio ajali ile. Niuliza sasa Yesu si Mungu huyu? Nani anamletea ajali? Analetewa na Mungu au kuna kitu fulani kamletea ajali? Wewe unawaza nani alikuwa anampa ajali Yesu? Mmoja ajibu vizuri nimpe basi zawadi hapa. Upande huu nani alikuwa anamletea ajali Yesu pale? Ibilisi. Sawa. Inaweza kajibu mmoja, msije nikakosea hapo kataja Makonda, sio kataja nani. Nani alikuwa anamletea ajali? Eh? Unaangalia mahubiri yangu tu. Una wasiwasi na mtoto, umekuja nani? Unajua nani? Umekosea. Ehe, mwingine? Ah, bwana wafuate wewe. Wafuate zawadi. Ah, huyu mtoto na wasiwasi naye sana. Anakosea jibu kabisa, jibu linajulikana, anajua anakosea.
Mimi nafikiri ni jaribu ambalo lililetwa ili Mungu atukuzwe kupitia Yesu.
Sawa. Hili ni jaribu ukasema. Huyu kasema ibilisi. Huyu hamjamsikia, nitoa mic pastor, eh?
Mtu aliyekuwa ng'ambo ya pili, yule kichaa aliyekuwa na
Ona kitu gani ng'ambo pili kwani kwa kichaa? Pale tunaona maji tu pale. Eh?
Ndiyo,
Kwani story iko wapi? Iko na Biblia sehemu gani?
ipo Luka, ipo na Yohana
Sura ngapi? Malizia kabisa kabla hujakosa zawadi.
sura ya 6 21,
Nakutafutia posa kosa zawadi. Eh?
sura ya 6 mstari wa 21.
Hebu fungua nionyeshe. Huyu anaangalia mahubiri yangu YouTube bwana, hana lolote. Na wasiwasi naye sana. Anapatia ni sura sio. Hebu nione. Amekosea kwa sababu hata sura amekosea. Sio kabisa. Naona mstari wa 21 unaongea kitu kingine kabisa. Amekosea. Zawadi yako utaandaa kuandaa.
Oh yes.
Sasa unataka wewe mwanafunzi wewe unataka gari au unataka gari? Wewe mwanafunzi. Sasa mwanafunzi Kanisa hapa tuko kanisani, waangalie mahubiri hapa.
Ni mara moja japo.
Wewe kama siara utafikiri adimu alafu unajua. Bwana asiweze kuibia umbea, useme ehe.
Ehe.
Yesu alipokuwa anahangaika na ile ajali, alipofika kule ng'ambo sasa kisiwani, akakutana na mtu ana mapepo vibaya mno.
Uh-huh.
Akamuuliza unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Jeshi, maana ndani yangu tuko wengi sana. Kwanza tuanzie tu hapo. Kumbe mtu mmoja anaweza akabeba wanajeshi ndani yake, mapepo wanajeshi. Yaani kumbe mtu mmoja kwenye maisha yako unanisikiliza, mwisho wake kwa kuna uzuri, lakini hapo katikati, kwa sababu shetani anajua mwisho wake ni mzuri, anakuja kuleta viajali fulani. Anajua ndoa yako itakuja kuwaje, ndio maana anakupitisha kwenye baadhi ya misukosuko. Anajua kabisa wewe ukishika hela ukanunua gari ukajigamba sana, utatoa sana ushuhuda madhabahuni, kwa anakuataki hapo usipate fedha. Anajua kabisa ukishapata kazi utaweza kuongea mbele za watu, Mungu ana Daniel Shillah amekupa kazi. Kwa hiyo lazima kujaribu aje katikati ili mashua yako ijaribu kuzama. Na nikwambie Yesu ni mhubiri hapa Kigimbe.
Oh yes.
Hajawahi zamisha mashua hata moja.
Oh yes.
Walisema hutajenga nyumba yako, walisema hutanunua kiwanja.
Oh yes. Oh yes.
Mwaka huu 2019 upande huo wako tayari.
Oh yes.
Pokea nyumba katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea fedha katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea mtaji katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea kazi katika jina la Yesu.
I receive.
Utakwenda nje ya nchi, utapanda ndege.
I receive. I receive.
Sema napokea, napokea.
Napokea, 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 napokea. Power.
Lakini sasa huyu Yesu zile mbwembwe na safari zote.
Oh yes.
Alikuwa aendi Mbeya kwa ajili ya mtu mmoja mwenye hela sana.
Uh-huh.
Alikuwa anaenda Mbeya kwa, alikuwa aendi Mbeya kwa watu maelfu. Alikuwa aendi Mbeya kwa watu 100,000. Alikuwa anaenda Mbeya kwa ajili ya mtu huyu.
Mmoja.
Kwa mtu anakaa hapo anasononeka kabisa. Shosti yangu namwalika aje. Wewe. Mimi nakuja kwa ajili ya shosti yako hapa. Unanung'unika. Mimi nishahubiria viti vitupu. Yaani watu walikuwa wakaja baadaye kama wanne. Hizi miaka sio 7 hiyo. Nimekaa zangu pale nikaona watu hawaji, nikasema ah, wewe. Siwezi kujichosha hivi, nipange viti mwenyewe. Nikaweka kimeza changu cha mbao pale. Nikaanza, jamani mnaelewa? Biblia inasema msiponisifu nyinyi mtainua nini?
Mawe.
Nakwambia niliongea na mawe pale. Sababu viti vilikuwa vitoshi. Kwa sababu jamani leo ni siku ya wokovu wetu tunaongea. Nakwambia kuna mzee mmoja afu Mungu alisababishia kitu cha ajabu. Katika wale watu ambao niliweka tu kwenye Facebook, nafikiri naanza huduma. Nakwambia alikuja mzee na kisukari, afu alipona. Yaani afu mzee alikuja na gari, nimekumbuka. Nilishangaa. Walikuja watu wanne tu, afu heavy. Wanne heavy tu, wana maisha yao mazuri. Mmoja kaniangalia pale akanitwanga na hela. Akifikiri naenda kufungua huduma muda huo, kumbe Mungu ananiambia endelea na shule wewe. Acha kelele. Nikamwambia asante mama, lakini mimi naenda shule. Sawa nenda tu. Lakini wewe unampigia simu unakuja nyumbani kwangu. Kipindi hicho sasa. Wewe unafikiri nakuja hapo kwa ajili ya mchungaji wako au nani sijui nani amekuja hapo. Sisi tunaendaga sehemu. Huyu sasa nilimpa hiyo adhabu kwa sababu alikuwa na hayuko kibinadamu. Kumbe sisi tunakuwa kiroho, tunakuwa kwenye spirits. Tuna move kwa roho.
Oh yes.
Unaona sisi natabiria mtu. Sio kama inatokea. Unafikiri ni rahisi? Ah, mwangalie jirani yako. Mwangalie hata kama hakuangalia, hata kama hakumind, ndio mwangalie. Tuendelee, mimi sikuruhusu. Mshike kwanza mkono. Mwambie I am sorry.
I am sorry.
Nisamehe, mwambie.
Nisamehe.
Usimwachie mkono hata kama anakuachia mshike. Mwambie jirani nisamehe.
Jirani nisamehe.
Toka nimefika hapa nilikuwa sijakusalimia.
Toka nimefika hapa nilikuwa sijakusalimia.
Nilikuwa busy.
Nilikuwa busy.
Nikiangalia ile picha ni ya nabii au ni mchungaji au ni bishop au bishop.
Nikiangalia picha ni ya nabii au ni ya mchungaji au bishop au bishop.
Sema jirani, jirani.
Jirani, jirani, naomba nisamehe.
Naomba unisamehe. Huwa nina tabia nzuri ya kusalimiaga watu.
Huwa nina tabia nzuri ya kusalimiaga watu, lakini leo stress zilikuwa zinanibana.
Lakini leo stress zilikuwa zinanibana. Umesameheana au bado? Kama amekumind achana naye. Sasa mwangalie tena jirani yako, tuendelee kuongea na jirani yako. Wewe unaona kutabiri rahisi, amekutajia jina la bibi yake. Umeona eh? Umeona huko palikuwa patamu hapo. Taja jina la bibi yake, fanya fast.
Jeshi. Hebu concentrate huko mbele. Sema jeshi.
Jeshi.
Kumbe mtu mmoja anaweza akawa ni ana dhoruba kubwa kwenye familia. Wewe unasema siendi kanisani, mimi sina mapepo. Kumbe unaweza kukaa na house girl. Kama mtu mmoja anaweza tikisa Israeli kiasi hadi goti ya Yesu linafanya hivi. Je, huyo house girl unakaa naye ndani? Au sio house girl? Mama yako mkubwa ulimshuhudia kabisa ameenda kwa mganga. Kwa sababu mimi siendi church. Sasa ndio umefunikwa kwa damu ya Yesu. Wadhaifu wako ni kuibia umbea. Sema ehe.
Ehe.
Wewe unasema umefunikwa kwa damu ya Yesu.
Aha.
Unamjua mtu anaitwa Yohana? Yohana yeye ndo alimbatiza Yesu. Wewe umefunikwa, yeye ndo alimbatiza Yesu. Lakini kifo chake alikatwa kichwa. Alafu alikatwa kichwa mbele ya Yesu. Yaani Yesu anajua hizo taarifa. Aliambia Yesu, jamani mkamwambie ndio yule anamsubiri mwingine. Yesu kama nimekwambia Yesu kauzwa. Noma. Anatimiza maandiko tu. Sasa hivi nakula popcorn. Mimi nafundishaga kiprofeti ili usisahau. Nikikufundisha kiuchungaji utakalili alafu yatapotea. Unajua nafundisha mimi ngumu kusahau. Mifano yangu nakuwa ngumu kusahau. Na kuongesha lugha ambazo ziko mtaani. Kula popcorn kuchill. Yesu anambia nitakufa mimi nimefungwa. Huyo amembatiza. Wewe unasema umefunikwa kwa damu ya Yesu. Alafu tunakwambia njoo kanisani, tunakuita kuna redio unatuletea mapozi. Huyo alimbatiza. Sasa wewe hujaimbatiza Yesu. Wala basi kumbatiza tuachane nao. Wala hujai kumbatiza mtu. Basi ya kubatiza mtu nayo ni adhabu kubwa. Hujai kubatizwa hata na yeye tuachane. Alafu jina la at least majina ya zamani yamekaa. Wala jina lako halijakaa kibiblia. Unajua John Baptist. Yaani jina lake John limekaa kidogo kizungu. At least basi jina lako liende John Moses, Jesus, Daniel. Wewe jina lako lisikie Makasandile Mwankoko. Alafu ndo tunakuita chechi. Ah, nimefunikwa. Na mdada anakuambia prophet niombee nataka kuolewa. Kajifunika makanda hadi usoni. Na maombi yake inajifunika kwa damu ya Yesu, basi ndio aonekane kabisa. Naona hivi. Sasa nenda bila formula yeye. Muda sio kuomba ku practice na anaomba. Muda wa kufanya hiki. Kwa lazima muwe wabunifu wa kiroho, sema oh yes. Lazima muwe diplomatic, sema oh yes. Nikiwa nahubiria mambo ya tiketi za ndege usione kama ni uchawi. No, no, no. Unajua kuna mtu hapa anatoka kabisa. Kabisa ananichukia. Unajua wale watumishi wa siku hizi wanahubiri sana mafanikio. Nimemsikiliza nabii aongelee kabisa mambo ya wokovu. Mimi sihubiri mafanikio. Mimi nasikia wivu kuona wachawi wanakuzidi maisha. No, mnipige makofi hamjaelewa ninachomaanisha. Unajua mchawi anakuzidi maisha. Mchawi akijisikia kupanda ndege. Unajua Mungu akijisikia kwenda Njombe sasa hivi 5 minutes yuko Njombe. Mchawi akijisikia kwenda Arusha faster. Mimi anahubiri hapa Mbeya, pokea tiketi za ndege, kuna mtu kachuna kabisa. Yeye anahangaika na ruti yake ya Dar, sijui Kitonga pale anajitongesha tu. Afika Dar mwendo kasi zinampeleka kasi. Sio mbaya. Wanasema prophet anatukebei sisi hatuna hela. Ndio maana upo kanisani clinic ili Mungu akutoe hapo akupeleke sehemu nyingine. Mungu achukii kukuona unavaa ndala, achukii. Lakini anachotaka ukishaenda Tuimbe na ndala, kesho kutwa basi uwezo wako umebadilika, umevaa migogo. Ukishatoka kwenye migogo akuona umevaa sendo za ngozi za Kimasai. Ukitoka unavaa kiatu cha 600,000 kama Kikwete. Sema hivi.
I receive.
Mamangu alikuwa ananiambia, vifanye vyote hakikisha unavaa unapendeza. Kaambia kwa nini? Akaambia kwa sababu ukikutana na mtu siku ya kwanza, unajua pale anaanza kukujaji muonekano. Sasa anaanzia kwenye kiatu.
Oh yes.
Amaanishi nikivaa kibaya sitembee. Amaanishi basi nikivaa kibaya nikikutana na mtu sijifanye mtu wa juu. Nijifanye tu mimi na machungwa yangu nauzaga pale na pale. Sababu siwezi kusema na mgodi alafu anaangalia chini tu kwanza kiatu. Alafu anaanza kukusikiliza huko, anakuimagine.
Na kweli kuna siku nilivaaga sendo na najijua kama nani. Nilikuwa rafu. Nakwambia nilikutana na mtu anamtafuta Nabii Shillah, hajui kama ni mimi, anajua mimi ni dalali. Najiamini zangu nasema mimi ngoja nivae pensi bwana, maisha bwana tunapangianaje na wachungaji na nini. Nilivaa pensi, nimefika Sabasaba pale, nikapaki range kule gari yangu kwenye kivuli, alafu nikaenda kwa miguu. Na kwamba niko na ndala, sio ndala nyeupe zile za nyumbani. Nikafika pale kanisani, sasa wageni walikuja kama hawanijui kwa sura. Na nilivyo mdogo hivi ndo kabisa mjue dalali anakuja, dalali, dalali. Na nilivyonyoa. Kwanza akanikalia fundi, mambo vipi? Alichofikiri alafu nilipokuwa sasa nataka nimchole, nikasema poa, vipi? Natafuta Nabii Shillah. Hapo ndo kanisa kwake. Akasema ingia mle ndani nakuta ofisini. Kwa nikaendelea kula popcorn kuona kinachoendelea. Nakwambia kule kukutana na watoto kwamba wananiogopaga, mbona umemruhusu hivi? Okay, hamna shida, subiri kwenye kiti, nabii atakuhudumia. Nikasubiri. Nikajua hizi mistakes hizi. Nikarudi faster. Nikabadilisha nguo, unajua tunakaa Kigamboni. Nikavaa nikapendeza, aisee nilivaa Nigeria. Sema I connect, naambia
I connect.
anavaga kanyi la Mungu. Sema I connect tena.
I connect.
Mimi nikiongea mambo ya airport sijui ndege nini. Sema I connect tena. Hivi hujajiona kama mwaka mzima hujapanda ndege afu unashindwa kujizuia? Sio kupanda ndege. Kuna mtu atakwenda airport pale kupokea mtu. Sio kupanda, kupokea. Haijamkuta hiyo bahati. Mwaka mzima. Yaani mwaka toka unaanza Januari hadi Disemba, kinachoongezeka kwenye maisha yako ni mzigo. Sema I cancel. Sema tena I cancel. Yaani maisha yako yote unapondaga. Mtoto mtu anakuona Freemason. Am I funny? Mimi huwa sijui. Hivi mbona mnacheka sana? Nachekesha. Mimi sema unajua nyinyi mlishazoea mafundisho yale ya kutiwa moyo. Mimi hapa nakuja na upanga. Na kuchana ukweli. Haiwezekani wewe binti nikakuombea hapa ili upate mume, ukaenda kuvaa ovyo ovyo na utandawazi ulivyo, mwanaume anaanza kukujaji kwenye muonekano. Simaanishi ukavae nguo za msanifu maumbile yako, hapana. Uwe smart. Unakutana na mdada hapa, hebu naomba mkoba wako. Kutana na mdada hapa, natokea sijui huko Chunya. Kafika stand yenu inaitwaje? Mererani. Kafika stand pale, kwanza mkoba wake kaweka hivi. Na kaushikia usiku usipotee. Kafika nane nane huko hivi na kanga yake. Kwanza anatembea. Maskini Mungu kaleta mtu pale, kapaki Alteza yake pale, akashusha kioo. Kwanza jamaa hana nia mbaya. Anataka kujua tu labda kanisa liko wapi au kamuona huyu dada ngoja nimuulize hapa. Samahani dada, eti namuulizia dada mmoja anaitwa Joyce hapa. Simjui. Anajibu kwa ukali. Mimi nachanaga ukweli, nina watoto zaidi ya 30 sasa hivi wote wameolewa baada ya kuwafundisha. Okay, sawa, unaelekea wapi? Nikupe hata lift.
Kwa nabii Danieli.
Hapana. Niita mimi. Inabidi uwe romantic like this. Kwanza pochi unaweka hapa as if you don't want it. Utafikiri nataka kuiangusha. Sema oh yes.
Oh yes.
The way unatembea msije mnaonelea kodi mkirusha hivi. Unatembea hivi. Alafu anakuita kwanza unaweka pause. Sema power.
Power.
Kwanza yeye anakuwa anasahau chomeka jina la Yesu. Sasa haimaanishi maskini hawatakiwi. Lakini hao maskini si ndio maana tunawavuta huku chechi yetu wabadilishe.
Oh yes.
Yaani mtoto wangu usote kuja kanisani unitolee na mbegu hapa unipe 200,000, alafu ukasote na huko. Mimi mwenyewe cancel. Sababu adhabu inakuwa ya kwangu. Siku mkilala njaa, baba wewe ni baba yetu. I cancel tena. Okay, ninachosemea hapa ni kwamba sorry niondoke nayo. Sifundishi vibaya, kwa mimi nakuja na upanga. Yanaweza kukuuma lakini ukibadilika.
Kwa sababu maisha yana desturi, yani maisha yana mabadiliko. Wewe zamani umeshazoea kunywa supu ya mapupu. Hiyo sio 3,000. Lakini sasa hivi hapa mall gani nzuri nzuri hapa Mbeya? Mimi sipajui. Sawa, sio lazima mall, nenda hata hoteli yoyote tu imekaa smart. Agiza cappuccino. Sema cappuccino. Yaani anakosea, sema chino.
Cappuccino.
Sema cappuccino.
Cappuccino.
Maskini uipendi, lakini prophet kakuagiza hivi. Bei yake sio kuogopa. Vile vile kama ile supu yako ya mapupu. Sema ile ni chai ya maziwa. Hata koka basi kanue kama unaogopa cappuccino. 2000. Yaani kinachotofautiana ile supu yako ya mapupu ya Bukujelo unaongeza tu jela. Alafu ile simu yako ulipewa smartphone jiselfie pale. Yaani inaonekana uko hiyo uko around hiyo hotel. Niko hapa leo jamani, na enjoy. Afurusha mtandaoni. Rusha mtandaoni. Weka profile. Umeombewa na prophet wa kupanda ndege. Kwa upako wa babangu Prophet Shillah, na naenda Dar, sio kwamba naenda nje ya nchi. Si mkapata pressure sana. Naenda Dar tu kunyoa nywele na kurudi. Kuna siku walikuwa wananiponda watu kwenye mtandao. Sema nabii gani huyu? Nabii gani huyu? Ana mahela kiasi hichi kama sio mchawi. Hasira yangu, mama akasema unakuwa na hasira? Nikamwambia mama unanijua. Hasira yangu utaiona tu nikirudi Dar. Nilikuwa huu mkoa gani huu? Nilikuwa Kilimanjaro. Nikaposti sasa napanda ndege pale. Baada ya kupona, huwa nikiposti vitu vinasambazwa kwenye maombea. Sijui ananipendeaje jamani. Sema star. Star. Utajua wenyewe. Kwa hiyo nikaposti sasa. Nishajua sasa. Wana attention na mimi hapa ndo napataka. Nikaingia kwenye ndege, nikasema narudi Dar es Salaam kunyoa. Hiyo kunyoa nilikuwa kwangu mimi. Wananifuatia Instagram wanaonaga vituko. Yule akasema jamaa sio babangu akiona anaandika vituko. No, relax, niko kazini pale. Na wakomesha maadui.
Oh yes.
Nani kwa maadui wakusamee? Biblia inasema hivi. Biblia inasema huyu msemo unasemaje? Utakula kwenye meza moja mbele ya maadui zako. Utafanyaje? Inatamkwaje? Utaandaa meza mbele ya maadui zako. Kumbe wale maadui hutaki kuwa block. Yaani maana yake meza pale, meza ya chakula, wewe hujaelewa. Sasa Mungu anataka ule ili wakuone. So unaolewa unavishwa pete ya dhahabu alafu unaificha. Posti. Yule jamaa ambaye mnasema mnamchukia alichokifanya, akafulia akawa anauza maandazi. Lakini eneo lile lile haramu. Kwa mimi nilipokuja kununua range, nikasema mtu wa kwanza kumlingishia nani? Na yule jamaa nimesikia anauza maandazi. Nikapita pale pale na range. Maskini nilikuwa nimeshiba sasa njaa. Nikamuuliza, nilikuwa nikashusha kioo akatetemeka. Sasa nikasema ile ni heshima hapa, nikisema nataka ndazi moja tuelewe. Nikasema maandazi yote uko nayo ni ya moto. Maskini afu kununua, nisameni katika hilo. Akaniangalia huyu Shillah, tushamwona mtandaoni sasa hivi maisha yake. Akasema ndio baba, kwanza anitaki baba. Ndio baba, haya yote ni ya moto, najua yote yananunuliwa. Nikamwambia baba basi, nilikuwa natafuta ya baridi. Yote ya moto. Nikawasha gari nirudi. Usiige hivyo vitu, hivyo sio visasi. Hizo ni level za kiroho. Kuna level moja ya kiroho. Unajua utakuwa unajiuliza kwa nini Yakobo ameenda kwa babake afa anadanganya. Alafu alipodanganya kwa babake akauliza kama wewe ni Esau umepikaje chakula kwa haraka? Yakobo akasema ni Mungu amenisaidia kupika chakula. Yaani kuna uongo wake akamshirikisha na Jehova. Nikasema dhambi yake urudi niendelee kusoma hii mistari ya mbele. Amshirikisha uongo akamshirikisha na Mungu. Mungu akawa mshikaji wake, akasema wewe uzao wako utakuwa kama mavumbi. Na hutaitwa Yakobo. Unajua Yakobo maana yake nini? Sio ukamuita, sio upate mtoto wa kiume ukamuita Yakobo. Yakobo maana yake mwizi. Fuatilia. Unajua Biblia sio unajua hivyo? Neno Yakobo maana yake mwizi. Na kweli ulitimia, aliiba baraka za kaka. Kwa Mungu akaona huyu pamoja na ushikaji wetu hili jina linanichafua sana. Akaitwa Israel.
Furahi kuona kutambulisha uwepo wa simama juu. Huyu anaitwa Pastor Praise, pigeni makofi. Itakuwa sio heshima ku Nimefurahi kwanza kukuona hapa. Huyu ni resident pastor wa kanisa la ECG na ni pastor wa mkoa wa huu wote na kanda za kusini wa kanisa la ECG la Major One. Anaitwa Pastor Praise Isakubuka. Pigeni tena makofi. Anawakilisha mtoto, ni mtoto wa baba yangu Prophet Shepherd Bushiri. Kwa anaogopa maana yake anaheshimu kwako ambao uko mahali hapa. Na ni ishara leo Mungu anaenda kufanya miujiza kwa ajili yako. Piga mfano ni mwanae. Anafanana? Sema mwanae ni mrefu kuliko yeye. Yeye Pastor Praise anarefuka kwenda chini sasa hivi, kashakuwa mtu mzima. Mpigeni makofi wakati anakaribia. Nimefurahi sana, ni mkarimu sana. Jana alinipikia pilau. Ongeza makofi sababu hujanipikia pilau. Lakini pilau ilikuwa peke yake, ilikuwa pamoja na kuku. Ongeza tena makofi. Na nasema prophet, usiondoke Jumapili na mimi kesho nikupikia pilau. Umeona eh? Natajua watu wanafuga kuku nyumbani na wakafuga. Wangapi wanataka kunipikia pilau? Kwa nakaa ghetto. So una nia, mwingine yuko tayari kunipa hela pilau, ataharibu tu. Okay, Mungu anakwenda kufanya miujiza. Kuna wangapi wamependa material ambayo unapata hapa kwa prophet? Unajua naongea neno moja lakini na toa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukishajua kabisa kumbe prophet anapofight mafanikio anataka maisha yangu nimzidi nani? Mchawi, sio mchawi.
Chawi.
Kwani si anapandaga ungo? Kwa kwani usipande ndege? Au nikutajie sababu zingine za uchawi? Mchawi amekuzidi kitu kingine. Mchawi akioa mwanamke, akiwa na mke, akitaka kwenda kula nyama ya mtu aliyemuua usiku makaburini, kisheria za kichawi haruhusiwi kula peke yake. Kwa inabidi amwamshe mke wake. Nani alishakuwa mchawi anajua sheria? Unaona? Anaogopa alifanya hivi. Kwa hiyo inabidi amwamshe mke wake waende wakale nini? Sema wote. Upande wako sasa. Sema wakale nini? Lakini wewe nikwambie umezidiwaje na mchawi? Upo kwenye ndoa yako leo mwaka wa 10 haujawahi kutolewa out. Sema I can't see. Umeona ulipozidiwa na mchawi? Akija mwanaume ni ugomvi. Kwa maisha yako unaposema amezidiwa na mchawi, ndio hizo sehemu kama hizo. Niendelee kutoa mifano. Tuishie hapo.